Ndugu zangu, niseme tu kwamba tuna Mheshimiwa mbunge anakuja na jambo moja kubwa ndani ya wilaya hii kwa ajili ya kuweza kuinua sekta ya michezo mbalimbali, na tumeipa kauli mbiu inaitwa Rungwe Come Together. Hili jambo ambalo tunaenda kulifanya tunaipa kauli mbiu inayosema Rungwe Come Together, Rungwe Great Again. Sasa niseme tu kwamba kulikuwa na maoni ama ushauri wa wadau mbalimbali wa michezo ambao waliweza kutoa kwa Mheshimiwa mbunge, hususan kuomba kama anaweza akasaidia kuweza kuwa na ligi ambayo atakayoisimamia yeye. Lakini niseme tu kwamba nitumie nafasi hii ama jukwaa hili, nazungumza nanyi waandishi wa habari, kwanza kumpongeza mdau wa michezo ndugu yetu anaitwa Aliko Mwaiteleke kwa kazi ambayo amefanya, ameweka msingi hususan katika mpira wa miguu. Sasa lengo ni nini? Mheshimiwa mbunge anachotaka kukifanya ni kufanya transformation, twende hatua ya pili sasa. Hatua ya pili hiyo ambayo itakuwa inahusu vitu gani? Tunafahamu kwamba mbali na kwamba michezo ni burudani, mbali na kwamba michezo ni afya, lakini michezo ni ajira. Kwa hiyo sasa tunaenda kutengeneza mfumo mzuri ili huyu mwananchi wa Rungwe ambaye ni mwana michezo ni namna gani anaenda kunufaika na hicho kipaji chake. Sasa nini ambacho mheshimiwa mbunge amekifanya? Baada ya kupokea hayo maoni, amejitahidi. Ndugu waandishi wa habari, mheshimiwa mbunge aliagiza kontena moja la vifaa vya michezo ambayo ni mpira, mipira na jezi. Na hapa nilipo niko na baadhi tu ya sample, zitakuja nyingi sana na mipira hiyo. Sasa tunaenda kugawa hizi jezi na mipira kwa timu zote za wilaya hii ama jimbo hili la Rungwe zote, kuanzia ngazi ya kitongoji, ngazi ya kijiji kule. Na utaratibu wa hii ligi hii rasmi inaenda kuanza mwezi ujao, mwezi wa 8, na tutatoa zawadi kubwa. Kwa nini? Kwa sababu mbali na kwamba kama nilivyosema, mbali na kwamba michezo ni burudani, michezo ni afya, lakini michezo ni ajira. Mheshimiwa mbunge ameandaa zawadi nono kwa timu ya mpira itakayoibuka mshindi kwa ngazi ya jimbo hili la Rungwe. Lengo ni nini? Lengo ni kwamba baada ya kuisha kwa haya mashindano tupate timu ambayo tutaendelea kuiandaa ndani ya kipindi cha miaka 5 ijayo, ili angalau ikiwezekana tuwe na timu kutoka daraja la pili, daraja la kwanza, hatimaye ikiwezekana tuwe na timu kutoka Rungwe ambayo itaanza kushiriki moja kwa moja ligi kuu, na hiyo inawezekana. Na mheshimiwa mbunge yupo anaendelea kuzungumza, anafanya mazungumzo na wadau mbalimbali wa michezo kwa ajili ya kusupport, lakini pia ili kuhakikisha hilo linawezekana, mheshimiwa mbunge ameandaa utaratibu, yupo anaendelea kufanya mazungumzo na baadhi ya makocha wazawa walioko ndani ya ligi kuu wanaofundisha kwenye ngazi ya ligi kuu ndani ya nchi, ili waje washiriki katika kusaka vipaji moja kwa moja kutoka Rungwe. Kwa hiyo tunatamani tuone wachezaji kutoka ambao watazalishwa na Mwantona Cup wakicheza ndani ya mashindano yaliyopo ndani ya nchi yetu kwa ngazi za juu, kuanzia daraja la kwanza ama ligi kuu. Hilo ndo hasa lengo kubwa la haya mashindano, lakini mwisho wa siku tutoke na timu ya mpira kutoka Rungwe. Nyie ni mashahidi kwamba miaka 38 iliyopita tulikuwa na timu ya ligi kuu ilikuwa inaitwa Tukusta, lakini baada ya kupotea zaidi ya miaka 38 imepotea sasa. Sasa tunaanzeje?
Kwanza tutafute kwanza vifaa vya michezo. Tukishapata vifaa vya michezo, tutengeneze modality, mfumo mzuri wa kuweza kupata sasa wachezaji ambao wanaweza wakaanza kutengeneza timu itakayotoka Rungwe. Na nini kingine ambacho tunakifanya, Mheshimiwa Mbunge, pia tunatarajia kwamba kwenye mkakati huu wa kuhakikisha kweli tunakuwa na timu kutoka Rungwe, tunaanza pia kuongeza idadi ya walimu wa mpira wa miguu kutoka ngazi za chini. Kwa hiyo tutawasupport, tutatoa support kwa wale watakao kwa utaratibu utakaowekwa kuhusiana na wale watakaokuwa tayari kusoma kozi za mpira wa miguu. Kwanza ngazi ya kwanza inaitwa preliminary football coaching course, lakini pia tutatoa utaratibu wa wale watakaotaka kusoma pia ile kozi ya pili inaitwa intermediate football coaching course. Kwa hiyo hayo yote ni maandalizi. Kwa hiyo nitumie nafasi, jezi zipo za kutosha, tutagawa kila kijiji na tutaweka utaratibu. Hii ligi inaenda kuanzia ngazi ya kata, ikiisha ngazi ya kata tutatoa zawadi huko, tutaenda ngazi ya kanda, ikiisha ngazi ya kanda sasa tunakuja ngazi ya jimbo ambayo sasa itahusisha hizo zawadi kubwa ambazo nimesema. Lakini pia tunaendelea kufanya utaratibu kama itawezekana kwamba tunatamani ikishafikia ngazi ya jimbo, hatua ya nusu fainali na fainali, basi ikiwezekana tutafanya utaratibu, mazungumzo tutafanya na ndugu zetu wa Azam Media ili ikiwezekana, tunafahamu kwamba kurusha kweli live ni gharama, lakini tutaona modality ambayo kama wanaweza katusaidia tukarusha hizo mechi tatu za mwisho, kwa maana kwamba nusu fainali mbili na fainali moja live kabisa kutoka Rungwe huko, ili kuweza kuongeza hamasa kwa wananchi wa Rungwe. Sio hivyo tu ndugu zangu, kwenye swala la mchezo pia kutakuwa na mashindano ya kitu kinaitwa ngoma za asili. Tutaweka utaratibu na zawadi nono zitatolewa. Nitatoa utaratibu wa zawadi gani zitatolewa kwa washindi wote wa hizo ngoma za asili. Kwa hiyo wachezaji wa ngoma wote za asili zilizoko ndani ya halmashauri yetu ya Rungwe wajiandae sasa, kuanzia mwezi wa 8 kitakuwa ni kivumbi. Lakini pia tuna mchezo mwingine unaitwa mchezo wa bao, mchezo maarufu sana. Tunataka pia tuweke utaratibu na timu zote za mchezo wa bao ndani ya wilaya ya Rungwe, tunaomba waendelee kujiandaa. Tunaenda kuwa na mashindano makubwa na tunataka mwisho wa siku tupate wachezaji wazuri ambao kazi ya Mheshimiwa Mbunge itakuwa ni nini? Ni kuweza kuwatengenezea mazingira kwamba hata inavyotokea kuna mashindano ya kitaifa ya mchezo wa bao, basi Rungwe tutoe watu watakaoenda kushindana huko na kutuletea ushindi. Na ndio maana sasa ya tafsiri halisi ambayo nimesema kwamba tunaenda kuifanya Rungwe tena, tunarudisha ufalme ule wa Rungwe kwa upya. Lakini pia kuna mchezo wa draft, na wenyewe pia utapata nafasi. Wale wote wanaocheza draft wajiandae, nitatoa utaratibu wa zawadi, zawadi nono zitatolewa.